Yo, yo, it's your favorite boy, Dogo Janjaro, Ngarenaro Republic from TRP, TOP, Tip Top Connection. Kama unavyoona tumekuja kwenye uzinduzi wa Kajala movie yake, au sio? Kule mimi natarajia kwamba kuona kitu ambacho kizuri ambacho sijawahi kukiona kwa sababu jina tu la movie pia linavutia. Kwa hiyo natamani kwamba niingie alafu nikute kitu fulani cha tofauti kwa sababu naamini sana uwezo wa Kajala na akili yake kwamba ni mtu ambaye anaweza kafanya kitu kikubwa zaidi ya mimi ninavyofikiria na ninavyomtarajia, lakini of course ukiangalia mimi pia ni shabiki mkubwa wake, kwa hiyo ningependa kuona vitu ambavyo wanafanya pia. Uwepo wa Mheshimiwa Waziri kiukweli kwanza inatia moyo kwamba tujawekewa mtu gogo, tumewekewa mtu ambaye tunamuona kwenye kazi zetu ana support. Unaona kama unavyoona tuko naye hapa kwa Kajala. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana support na ni mtu ambaye anaelewa kitu gani anafanya. Vitu ni vingi vinakuja. Kwa hiyo plan kama hizi za uzinduzi wa nini, ukiangalia hadi mradi kwamba nachoshukuru Mungu kwamba niko mikono salama. Kwa hiyo kitu chochote kinaweza kutokea muda wowote. Endapo ukisikia Dogo Janja anaachia nyimbo, basi tarajia tu vitu vingi vizuri ambavyo vinakuja. Yeah. Unajua kubaleni mtihani na wengi walifeli. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mmoja wapo. Lakini kwamba nachoshukuru Mungu kwamba vitu vile nilivyofanya nikiwa mtoto na sasa nimekuwa kwamba naelewa kwamba kitu gani natakiwa nifanye. Kwa hiyo kwenye maisha lazima kuwe kuna ups and down ambazo unaweza ukapitia kama binadamu, alafu zikakupa pia moyo wa ujasiri na kuweza kukomaa na kuweza kujua kitu gani ufanye na kitu gani usifanye. Nasema la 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 le le le, I'm living my life. I'm living good, I'm a mountain. Walking tall, I'm a champion. I'm the master and the captain. So fine, so light, sugar content. Bad man, me just I'm slaying. Come sunshine, come rain. Many, many will try to regulate.
Okay, naitwa Alice Kela, ni msanii wa Bongo Flava. Yeah. Kiukweli uzinduzi ni mzuri kwa sababu watu wameupokea sana. Watu wamejaa kiasi cha kwamba mpaka siti zimeisha. Viongozi wamejaa kuisapoti kazi ya dada yetu, kazi ya ndugu yetu, na ni kazi nzuri anayoifanya kiukweli. And mimi ni mmoja kati ya watu wanaomsapoti sana Kajala, sana, kwa sababu naweza nikasema ni artist wangu wa kike namba 1 Tanzania. So nimefurahishwa na uzinduzi kiukweli, nimefurahi sana. Movie za Kajala naziangalia almost zote, siwezi kusema ipi. Kiukweli movie zote alizoact nazipenda sana, yani kiukweli sana. Nikisema nianze kuchagua ni kama nyingine hazijafanya vizuri au hazijanifurahisha. Movie zote alizoigiza Kajala nazipenda sana. Hakuna ninayoweza nikasema movie fulani kwa sababu ni mtu mwenye kipaji, anafanya vizuri. So na support kazi zake.
Kwa mvua ujua, wajua ninavumilia, kwa dua tambua, wavu wako ninakuombea. Hey, my boo, mpenzi wangu, my boo, we ni chaguo langu, my boo, mpenzi wangu, my boo, we ni chaguo langu.
Thank you.
Kwa mvua ujua, wajua ninavumilia, kwa dua tambua, wavu wako ninakuombea. Hey, my boo, mpenzi wangu, my boo, we ni chaguo langu, my boo, mpenzi wangu, my boo, we ni chaguo langu.
Thank you.
Hmm? Nenda kalale, tolee upuuzi wako.
Lakini kaka, mimi nasema ukweli, wifi anapata tabu. Mimi siwezi kukaa hapa wifi yangu uko kule anaumwa. Mimi nataka kwenda.
Hivi wewe leo ndo unajifanya mwema sana.
Ya bwana, kuna vitu vya kuacha kusogea kuangalia, lakini sio Sikitu. Sikitu nimewahi kupata tu story. Unajua Kajala mimi rafiki yangu, niko naye karibu, mara nyingi huwa tunapiga piga stories hapa na pale. Alijaribu kunigusia tu baadhi ya vitu ambavyo vitaonekana kwenye Sikitu. Hiko ndo cha kwanza ambacho kimenifanya mimi pia kuwepo hapa.
Vingine ni unajua hivi vitu vinatokea mara chache sana, especially kwa Bongo Movie, kwa Bongo Flava kufanya premiere, aidha iwe nyimbo au iwe movie. Kwa hiyo ukisikia kitu kama hiki, sidhani kama unaweza kukaa nyumbani ukiwa hutaki kuja kuangalia, basi utakuwa hauko sawa. So mimi nilivyosikia hivyo nikamwambia Kajala lazima na mimi niwepo, that's why unaniona mimi niko hapa. Yeah, man. Hii uwepo wa Mheshimiwa Waziri hii inaonyesha kabisa kwamba tunaangaliwa kwa jicho la tatu na serikali. Ukiacha Bongo Movie tu, hata Bongo Flava tunaangaliwa kwa macho mengi sana na serikali, kwa sababu wameshaona nini sisi tunafanya, wameona kabisa tunahitaji kushikwa mkono na wao, that's why wanatushika mkono, wanatusogeza, wanatufikisha kule tunakotaka. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya kazi nzuri, kufanya kazi zitakazompendezesha Mheshimiwa Waziri, kufanya kazi zitakazowapendeza wananchi wote ambao watakuwa wanazidi kutuona sisi tuna thamani. Kwa hiyo hii kuwepo hapa pia ni Kajala ametengeneza thamani yake ya kitu chake ambacho ndo tunaenda kukiangalia hapo ndani. Kwa hiyo respect Kajala pamoja na uongozi wake wote ambao wamefanikisha hili zoezi, kiukweli umefanya kitu kikubwa sana.
Kwa jina naitwa Daud Michael Duma. Unaweza kupenda, unaweza kuniita DMD. Ya, nimekuja kumsupport Kajala kwenye filamu ya Sikitu. Ya, niko naye bega kwa bega na nimefarijika, nimefurahi kuwepo kwenye uzinduzi huu. Mi binafsi nimshukuru Mwenyezi Mungu sana. Cha kwanza kama rais wetu Magufuli anasema, cha kwanza lazima mshukuru Mwenyezi Mungu. Mshukuru Mwenyezi Mungu na kuweza kutupatia waziri mzuri ambaye Nape Nnauye ameweza kufanya kitu cha kihistoria ambacho hakijawahi kutokea toka industry ya movie imeanza, kuweza kufanya lobbying na watu na wasanii na TRA kwenda kukamata DVD. Nape amepanda mpaka kwenye ngazi leo. Watu wameona leo Nape amepanda kwenye ngazi anatoa DVD fake. Kwa hiyo ni jinsi gani anaumia na sisi Watanzania wenzake ambao ni wasanii tunapotengenezwa kazi fake au tunavyoibiwa. Kwa hiyo jinsi gani ameweka historia, akija kutokea waziri hata mmoja aliyofanya lobbying. Kwa hiyo mwisho wa siku na respect na nimwambie tu waziri Nape Nnauye, tupo naye bega kwa bega katika hili. Hii ni haki yetu, Tanzania ni ya kwetu, lazima tupate tunachostahili. Yep. Kajala nishacheza movie moja inaitwa Wake Up ambayo ina mastaa wengi sana. Na story mimi ndo ni character ambayo story inanihusu mimi, nimemchukua mke wa kaka yangu ambao Gabo. Kwa hiyo Kajala nimecheza naye, Wolper, iko na mastaa wengi sana. Kwa hiyo na mimi nimecheza naye, najua uwezo wake. Kajala hajawahi kukosea, Kajala anafanya vitu vizuri siku zote. Na ndio maana tupo hapa kumsupport Kajala Entertainment.
Mimi naumia. Mimi naumia sana Farida, hujui tu. Mimi nampenda sana wifi yangu.
Mbona saa hizi?
Nimekumisi Shem. Sijazoea kukaa mbali na wewe.
Wala usijali, mimi niko poa tu.
Usijali, ni wajibu wangu mimi kuja kukuona. Vipi, dawa umemeza?
Kuna vitu vya kudharau lakini sio dawa, na hii hali yangu lazima nimeze.
Usijali, utapona, sawa?
Asante kwa kunitia moyo.
Mimi sikutii moyo, ila nakwambia ukweli. Unajua mgonjwa ukimwambia pole, ananyong'onyea, anadhoofika. Lakini ukimwambia utapona, anapata nguvu na aweza akanyanyuka kwa sababu tu ya kumwambia atapona. Mimi naamini utapona na utapona kweli.
Hivi Dennis yupo?
Dennis yupo na.
Kajala, Kajala nakutaka.
Movie hii mimi nime director wangu, meneja wangu ndo alishauri kwa sababu ndo aliandika script. Kwa alivyoniletea ile story nilivyoisoma nikasema nice movie, mimi nitacheza kama Sikitu.
Kabisa.
Japo unajua watu wengi wanakuwa wanaogopa mtu akicheza kwenye wheelchair au akicheza amekufa, anahisi kwamba kitakuja kutokea, lakini nikamwambia mimi nitacheza.
Ilikuwa ni movie yenye kubeba hisia, bashasha, lakini yenye kuchekesha na mafundisho mengi. Nikupongeze kwa hilo.
Asante sana.
Golden Premiere. Tell us about Golden Premiere. Haijazoeleka hapa nchini Tanzania. Sisi Sibuka tukasema lazima tuwe part ya jambo kubwa la namna hii. Golden Premiere, kuhakikisha sanaa zetu zinaenda mbele. Wewe hasa Kajala, ulipofikiria Golden Premiere, nini hasa wasikilizaji wa Sibuka FM wangependa kujua na Watazamaji wa TV Sibuka?
Golden Premiere, mimi nimefurahi Azam ambavyo wamejitolea kufanya Golden Premiere, kwa sababu sisi tumezoea movie inatoka tu Kariakoo, watu wananunua wanaenda kuangalia nyumbani. Kwa hiyo wamefanya hatua kubwa sana na itatusaidia tuendelee kufanya movie nzuri ili zote zinaonyeshwa kwenye Golden Premiere. So I'm happy for them.
TV Sibuka tunaunga mkono, na hii leo mkurugenzi tu hapa ametoka kusema kwamba kuanzia sasa masaa 6 ya local content movies za Kitanzania zitaanza kuonyeshwa kupitia Sibuka Maisha, lakini pia masaa 12 weekends zitakuwa zinaonyeshwa movies za Kitanzania. Lengo kubwa ni kuhakikisha local content zinafikiwa. Wewe kama Kajala, msanii mkubwa hapa nchini Tanzania, unapokea vipi tangazo hili?
Mimi nimefurahi sana, naombeni yani mzidi kutusapoti kwa sababu mkizidi kutusapoti tutazidi kufanya kazi nzuri, lakini kwamba mkiwa mnakaa mbali na sisi, kila mtu anakuwa anajiweka nyuma kwamba hatuna sapoti na nini. Kwa hiyo mkiendelea kutufanya hivi, I swear tutafanya kazi nzuri na tutakuwa tuna moyo mmoja. Kwa Sibuka mmetisha.
Very good.
Yeah.
Filamu yako imeonekana imebeba wasanii wengi machachari, mashuhuri, wenye uwezo, mahodari. Imegharimu kiasi gani cha fedha? Watanzania na wasikilizaji wangependa kujua imegharimu kiasi gani cha fedha?
Kiasi siwezi kusema, lakini imegharimu kiasi kikubwa kwa sababu umeona kuna Majuto, kuna Ashaboko, kuna Tausi, kuna Emedi, kuna Mutra, kuna Taia. Yani tumejitahidi kwa kweli. Na
Kwa hivyo tuseme takriban milioni ngapi pale?
I can't say.
Ulikuwa unamlipa shilingi ngapi Emedi?
Siwezi kusema.
Tuambie
Siwezi, no.
okay, tuambie changamoto.
No, siwezi kusema kwa sababu sidhani kama yeye yuko tayari kutajwa kiasi ambacho analipwa.
Very good, very good.
Yeah.
Tuambie changamoto ambazo ulikutana nazo wakati unaandaa filamu hii. Nini ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa ambayo ulikutana nayo?
Changamoto ni nyingi sana, sana sana kwenye kushuti. Mimi kama vile mgonjwa. Kuna sini vile nashuti kama vile napigwa na ibidi nidondoshwe, unarudia take karibia mara 5 mara 6 unadondoshwa. Kwa hiyo yani unajikuta sometimes unaumia, unafanyaje? Kwa hiyo vitu ni vingi, lakini nashukuru Mungu movie watu wameipenda.
Kati ya watu ambao tumeendelea kuwahoji mahali hapa wameelezea kusisimkwa, wasanii wenzako wakubwa wameendelea kuungwa mkono na wanasema ni jambo kubwa, ni hatua kubwa, movie inasisimua, kila kipande kinavutia, kila kipande kinaonyesha kwamba mtu inatia hamasa na shauku ya kuendelea kutizama. Nini matarajio ya Watanzania, unawapa matarajio gani, waendelee kusubiri nini kuanzia sasa?
Mimi naomba tu wasubiri kazi nzuri kutoka kwa Kajala Entertainment. Tutakuja na movie nyingine nzuri zaidi, kwa sababu ukitoka kufanya movie nzuri afu watu wamekusifia, usiseme kwamba mimi ndo I'm done, nimemaliza. Fanya kitu kizuri zaidi ili watu waendelee kuona kwamba wewe uko busy na kazi. Mimi nimefurahi kwanza sana kwa sababu tokea ameingia kwenye uongozi wake alikuwa anasema tu kwamba nitafanya hiki, nitafanya kile, alikuwa hajaanza kutekeleza. Kwa hiyo leo ameonyesha jinsi gani ameanza kutekeleza. Tunafurahi kwa sababu sisi ni wasanii, tunahitaji tuishi nadhani maisha ambayo sio tunayoishi. Lakini kama imekuwa hivyo, kwa hiyo tutaishi maisha mazuri zaidi.
Vipi Deusi, uko sawa?
Niko sawa ndio.
Haya, kama uko sawa na sisi tuko sawa. Sasa sikiza nikwambie, nakutuma. Nenda kamwambie kaka yako, mwambie shangazi anakutafuta, ushanielewa?
Sawa shangazi, nimekuelewa.
Sasa nenda kamwambie. Kamwambie tiga tiga ninamtafuta, umenielewa? Ndo nimeshaingia ndani sasa tiga tiga. Nataka nitimue wale vile vifusi vyote vya babani nataka niving'oe.
Sawa shangazi.
Sasa mbona naona nimekufukuza? Eh? Yaani kufunga mlango ukasahau. Yaani sio mshenzi bali. Ah! Sijakuona. Yaani mimi si huyo ni
Nini tena?
Kakako ndo mchafu hivyo? Sijategemea.
Ehe.
Kaka yako wa kulala na Sia ndani chumbani kwenye kitanda cha mkewe, Sia naye wa kulala kwenye kitanda cha dada yake chumbani, nyumba hii hii. Lo.